Watu hawa wanapotengeneza majengo haya wahakikishe wanafika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, walete michoro yao tuwakague, lakini pia tuwape elimu.
Kukaa pale kuna vitu nilikuwa namrekebishia. Kwa hiyo katika kumrekebishia vile vitu niko pembeni pale ndio yeye aliona sasa ule moto. Bwana kuna moto pale unawaka. Na moto unatoka kwenye sisi tunafikiri ni waya wa umeme ambao unatoka kwenye waya wa TANESCO kule juu kuja kwenye main switch ambayo iko kwa ndani.
Kwanza tungependa kufahamu jina lako, unaitwa nani na cheo chako ni kipi kwenye Jeshi la Zimamoto?
Kwa jina naitwa Mrakibu Msaidizi Innocent Ngibetus, afisa operation Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kinondoni.
Leo ni siku ya pili tangia tokea hii ajali ya moto na imeteketeza studio ya Barnaba yote. Nini ambacho baada ya kufika mmekigundua, labda moto huu ulisababishwa na kitu gani?
Kama ilivyo kawaida, baada ya tukio kutokea, timu ya uchunguzi inafika eneo la tukio, lakini ikifika eneo la tukio inachukua taarifa za msingi ikiwa ni pamoja na kuwahoji wahusika waliona tukio. Baada ya kuwahoji, tunaenda kuandaa taarifa tukiangalia vile sababu ambazo zinatupelekea kujua chanzo cha moto. Kwa sasa hivi tunachokifanya, tunaenda kuandaa taarifa. Baada ya taarifa tutarudi kutoa chanzo cha moto kilikuwa ni nini.
Na rai yenu ni nini kutokana na ajali hizi za moto?
Kutokana na ajali hizi za moto, tunawasihi watu kupiga namba za dharura 114 endapo tukio la moto linatokea. Lakini pia kwa maeneo kama haya ambayo ni ya maeneo ya studio ambapo wanaweka vifaa ambavyo ni vyakula vya moto hususan magodoro, lakini matrei ya yai ambayo ni chanzo kikubwa cha moto. Kwa hiyo tunawasihi watu hawa wanapotengeneza majengo haya wahakikishe wanafika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, walete michoro yao tuwakague, lakini pia tuwape elimu mifumo gani wanapaswa kuweka ili waweze kuwa salama kwa ajili ya kinga na tahadhari ya moto.
Pole na kazi na asante kwa kufika.
Asante sana.
Naitwa V, producer kutoka Etable Sound.
Wakati ajali ya moto inatokea, wewe ulikuwa wapi? Na kama ulikuwa studio, nini ambacho kilisababisha kama jinsi ambavyo ulikuwa umeona?
Wakati ajali inatokea mimi nilikuwepo studio na mwenzangu ambaye ni msanii Mula Obo. Na kitu ambacho tulikiona ni kwamba Mula wakati namrekebishia simu yake kulikuwa kuna nini zile spark za umeme, cheche za umeme ambao ni nyeupe zile zinawaka kwa ndani ya booth ya studio ile ndani ya tambara. Kwa sisi tukashtuka tayari moto uko kwa ndani unawaka. Tukatoka pale tukazima main switch. Tukatoka haraka kwenda kutafuta msaada wa vitu vya kuzimia umeme, vitu vya kuzimia moto. Kurudi ni chini ya dakika moja. Yaani ni sio mbali sehemu ambapo kuna maji na kuna vitu vingine vya kuzimia umeme. Chini ya dakika moja tunarudi hapa tayari moto ni mkubwa sana. Na moto umekuwa mkubwa sana kwa maelezo pia ya wataalamu ni kwamba kutokana na aina ya material ambayo ilikuwepo mu studio, zile sponge za soundproof, kwa moto ukawa mkubwa zaidi. Tukashindwa kutoa hata vitu vilivyokuwepo ndani lakini tunachoshukuru Mungu ni kwamba tuliweza kuokoa tu maisha yetu, hakuna athari kubwa ambayo ilitokea kwa binadamu. Licha ya kwamba vitu vingi vimepotea, ndoto za vijana wengi kama unavyojua msanii Barnaba, vitu vyake au mali zake zinategemewa na vijana wengi kuliko anavyozitegemea yeye. Kwa hiyo ndoto za watu wengi wanamuziki, wasanii wachanga ambao wanakuwa wanafanya fanya vizuri sasa hivi pia zimepotelea hapo, lakini naamini tutanyanyuka.
Na mlichukua taratibu gani sasa wakati moto ukiwa unaendelea ili kuhakikisha kwamba haupambi kuwa mkubwa kiasi hicho ambacho kilitokea?
Taratibu ya kwanza ndo kama hiyo ambayo nimeisema, tulienda kutafuta msaada wa kutoa taarifa kwa haraka na kuchukua kitu cha kuzimia. Baada ya kuona moto umekuwa mkubwa zaidi, tulitoka nje na kuanza kuita majirani, kupiga kelele, huku tunaendelea kufanya harakati za kuzima. Lakini kama unavyojua aina ya moto ambao umewaka, ulikuwa mgumu sana kuuzima.
Na mlichukua muda gani kuwataarifu fire kwamba kuna moto hapa?
Muda ni ule ule. Muda ni ule ule. Tulijaribu kupiga, mfano kama mimi nilijaribu kupiga simu zile emergency call 114, 112, zile zote nilijaribu kupiga, lakini ingawa sikupata nini, lakini kwa bahati nzuri kuna mmoja wetu katika majirani aliweza kupiga fire. Lakini pia kuna manager alipata taarifa haraka na kuenda kabisa fire na kuenda kwa taarifa, na walifika vizuri fire. Lakini kutokana na aina ya moto ulikuwa kwa haraka, hivyo ilikuwa ngumu sana kuweza kuokoa vitu ambavyo viko humo ndani.
Kabla ya ajali hali ilikuwaje? Kabla haijatokea ajali ya moto wenyewe?
Kabla ya ajali mimi nilikuja hapa studio, niliingia nikakaa muda mchache. Ilikuwa Barnaba ametoka safarini kutokea, I think ilikuwa ni Arusha, ameingia amekuja sasa kutembea kwenye ofisi yake. Amekuja hapa akaanza kuisifia, akasema studio ni safi sana. Safi vijana wangu, utakuwa studio hivi hivi. Alianza kuisifia. Baadaye akatuaga akasema basi mimi natoka kidogo na naelekea kwenda kufuatilia tukio letu ambalo litatokea kesho la Serena, la movie ambayo la series ambayo anaenda kuachiwa. Kwa hiyo yeye alipoondoka tu ni muda huo huo. Muda huo huo wakati yeye anaondoka, kuna msanii Mula naye ikawa anakuja. Alipokuja yule kukaa pale, kuna vitu nilikuwa namrekebishia. Kwa hiyo katika kumrekebishia vile vitu, niko pembeni pale, ndio yeye aliona sasa ule moto. Bwana, kuna moto pale unawaka. Na moto unatoka kwenye sisi tunafikiri ni waya wa umeme ambao unatoka kwenye waya wa TANESCO kule juu kuja kwenye main switch ambayo iko kwa ndani. Yeah. Kwa hiyo pale ndo hiyo ndio tukio ambalo lilikuwepo kabla ya nini ya ajali kutokea.
Poleni sana.
Asante sana.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.